Disemba 13 tunamkumbuka Mtakatifu Hilary, askofu wa Poitiers na kiongozi muhimu wa kanisa la kale. Anahusishwa na juhudi za kulinda mafundisho ya Utatu wa Kimungu wakati wa mgawanyiko mkubwa katika kanisa la kale. Hilary alikuwa mtaalamu wa maandiko matakatifu, hivyo alijitahidi kufundisha mafundisho ya Utatu wa kweli, akisisitiza kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni mmoja katika asili ya kimungu. Alitoa chapisho maarufu la De Trinitate, yaani Utatu, lililokuwa na mchango mkubwa katika kuhamasisha na kuelezea mafundisho sahihi ya Utatu wa Kimungu. Alikumbana na upinzani mkubwa wakati wa vita vya kupinga Kristo na alifungwa kwa kipindi fulani na kupelekwa uhamishoni kwa sababu ya msimamo wake thabiti. Hata hivyo, aliendelea kupigania haki ya mafundisho ya kanisa hadi alipofariki na hivi sasa anaheshimiwa kama mwalimu wa kanisa.